Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, dada yetu Amina Khair, Mkurugenzi Maendeleo ya Vijana, mama yetu mwelekezi wa mkakati wa ushirikishwaji wa vijana yetu, lakini pia wajumbe ambao wamealikwa, mabibi na Mheshimiwa mgeni rasmi, mara tu baada ya kuwasili kwako na kupata wimbo wa taifa, basi tutapata salamu kutoka hapo, tutapata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi maendeleo ya vijana, na baada ya hapo utapata tukio la kututolea salamu wakati wa ushirikishwaji wa vijana, na baada ya hapo tutapata neno la shukrani kutoka picha ya pamoja. Baada ya hapo tutapata uwasilishaji wa mada, ambapo tutawasilisha mada ya kwanza tutaonyesha, lakini pia uwasilishaji wa mada ya pili wa kitabu cha mpango mkakati, yani tutaangalia madhumuni ya uwasilishaji wa mada ya tatu mwisho wa kitabu cha mpango mkakati. Yote haya yatafanywa na, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuuliza maswali na kupata majibu katika, tutakuwa tuna ugawaji wa mpango mkakati na ushirikishwaji wa vijana kutokea sekta mbalimbali. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kupata vitabu hivi. Tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema vijana tushiriki. Baada ya hayo, naomba sasa nimwite mshauri ama tunasema kuja kusema machache na baadaye tuweze kupata nasaha kutoka kwa mkurugenzi.
Kusema machache kwenye hafla hii ya uzinduzi wa mkakati wa ushirikishwaji wa vijana. Lakini tatu, nitoe shukrani kwa serikali ya watu wa Canada kwa ufadhili wa mradi huu ambao umetuwezesha wote kujumuika pamoja katika hafla hii adhimu kwa maendeleo ya vijana. Utayarishaji na uzinduzi wa mkakati huu ni mwendelezo wa jitihada za Shirika la Idadi ya Watu UNFPA katika kuhakikisha kuwa vijana wanafikia malengo yao. Sote tunatambua kuwa ushirikishwaji wa vijana katika ngazi zote ni muhimu kwa kuwa vijana ndio taifa la leo na la kesho. Lakini vijana ndio chachu ya maendeleo. Vijana ni nguvu kazi ya taifa letu na ni nguzo muhimu katika kujenga mustakabali mzuri wa amani na kutayarisha viongozi bora wa baadaye na warithi wa taifa letu. Hivyo basi, tuna imani kuwa mkakati huu tunaouzindua leo utatekelezwa na kutoa mwelekeo thabiti kwa kila sekta na kuimarisha ushiriki na ushirikishwaji wa vijana wote kwenye makundi mbalimbali, wakiwemo wenye mahitaji maalum kama vile vijana wenye ulemavu, vijana walio maskuli na walio nje ya skuli, vijana kutoka elimu ya juu, wa kike na wa kiume, katika ngazi mbalimbali na katika nyanja zote, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, ili waweze kutoa maoni yao na kupaza sauti zao katika kuleta maendeleo na kukuza vipaji vyao. Shirika la Idadi ya Watu UNFPA limekuwa likijikita katika shughuli mbalimbali za kukuza ustawi wa vijana, ikiwemo kuwapatia mafunzo ya uongozi, mafunzo ya stadi za maisha ili waweze kujiepusha na tabia hatarishi, kujikinga na kuwakinga wengine dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, kujikinga na mimba zisizotarajiwa, kujikinga na VVU na kujiwekea malengo na kufanya maamuzi sahihi ili kufikia ndoto zao. Shirika la Idadi ya Watu UNFPA litaendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi katika kufikia malengo ya serikali na malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na kuhakikisha kuwa vijana wanafikia ndoto zao bila kumwacha yoyote nyuma. Vijana oye!
Asante sana. Naomba sasa ni
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Asante sana. Mpango huu ni kuunga jitihada za serikali zaidi katika kuhakikisha vijana wanashirikishwa ili kuweza kupata wepesi wa wao kuleta maendeleo yao na maendeleo ya nchi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, inajulikana kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko mstari wa mbele katika kuhakikisha vijana wake wanashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini imeona pia iko haja kwa kushirikiana na Shirika la Idadi ya Watu na Maendeleo kuweka mkakati makusudi ambao utatanua wigo wa ushiriki wao katika mpangilio ambao utashirikisha vijana wote wakiwa kama vijana wafaidikaji, lakini waanzilishi wa shughuli za maendeleo, lakini pia ni wabunifu wa shughuli za maendeleo, lakini pia na viongozi ambao wanaingia katika dimbwi la uongozi kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanakwenda mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, walioko mbele yako ni maafisa mipango wa sekta zote za serikali na taasisi za serikali, lakini pia ni maafisa mipango kutoka wawakilishi wa taasisi za vijana Zanzibar. Lengo la kuwaita hapa na kulishuhudia zoezi hili ni mategemeo ya mpango mkakati huu baada ya uzinduzi wake ni kutekelezwa. Ndani ya mpango huu kumeainishwa mikakati katika sekta zisizopungua 7 kwa kuanzia, ili kuunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Rais ya kuweka Baraza la Vijana katika kuhakikisha vijana hawa wanashirikishwa. Wanashirikishwa katika kupaza sauti kupitia foramu ya Baraza la Vijana, lakini ni muhimu pia kushirikishwa katika shughuli za kila siku za utendaji za kisekta ili kuharakisha maendeleo yao kama tulivyomsikia mwakilishi wa UNFPA. Hivyo hapa leo tutakutaka utuwaidhi kidogo kuhusiana na suala hili ambalo leo limekamilika, na tutakuwa na waelekezi ambao walisimamia kazi hii kitaalamu, ambao baadaye watawapitisha maafisa mipango kuona ile overview ya huu mpango inavyo flow. Na baadaye tutakutaka pia utuzindulie mpango wetu mkakati kwa utekelezaji, ili kila mmoja wetu hapa ahakikishe anakwenda kuutekeleza kama kwa sekta yake inavyomwelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawaomba maafisa wa mipango wanapopata mpango huu kuwasiliana na mabosi wao na kujua kwamba wamepata nyenzo. Wizara ya Vijana imetengeneza nyenzo kwao ili iwe rahisi katika utekelezaji wa masuala ya kuwashirikisha vijana. Tunaamini kwamba taarifa ni nguvu, na tukishakupeni mpango mkakati kwa ni nyenzo kwenu ambayo mtaweza kwenda kutekeleza ili kuwafikia vijana wote Zanzibar, Unguja na Pemba, wa kike na wa kiume. Kwa haya salamu hizi chache nasema asanteni sana, na napenda nikukaribishe wewe mgeni rasmi ili utupe nasaha zako na baadaye utuzindulie mpango wetu. Asante.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu leo hii kwa kutuwezesha kufika hapa tukiwa wazima, wenye afya, wenye furaha, hasa ukizingatia kwamba tumefika hapa kwa shughuli mahasusi ya uzinduzi wa mpango wenu, ndugu vijana, ambao tunaufanya katika ukumbi huu wetu maarufu. Tumezoea mara nyingi vijana huwa tunakutana hapa. Sitarajii kama kuna kijana yoyote ambaye alipotea wakati anakuja katika shughuli yetu hii. Pia napenda nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa maendeleo ya vijana, dada yetu Mwanaidi. Yeye kwa kushirikiana na viongozi wengine wa Wizara ya Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na watendaji wake, kwa kweli anafanya kazi kubwa. Anafanya kazi kubwa katika kuhakikisha na kusimamia maendeleo ya vijana hapa Zanzibar. Na yeye ndiyo ambaye amewezesha leo hii tukutane hapa. Kabuni, katekeleza, kaweza. Na leo tuna document ambayo itawasaidia sana vijana katika shughuli zenu za ushirikishwaji. Lakini pia nichukue nafasi hii adhimu kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo hususan UNFPA kwa kuwa karibu na wizara yetu, kwa kuwa karibu sana na vijana.
Kwa kuwa karibu na shughuli zetu ambazo kwa kweli tunashirikiana nao kwa karibu sana katika kuhakikisha tunayafanikisha maendeleo ya vijana kama yalivyoainishwa katika mipango mbalimbali ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini vile vile sina budi kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana washauri wetu elekezi, hususan Mwalimu Haji na Biasha kwa kuchukua muda wao mwingi ambao umepelekea kufanikisha ukamilishaji wa huu mpango ambao leo hii baada ya michache tutauzindua. Tunafahamu kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele chini ya rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri na ustawi wa maendeleo ya vijana. Matokeo yake sasa tunaona mafanikio makubwa ambayo mnayapata vijana katika kwanza ushirikishaji wenu katika shughuli mbalimbali, lakini vile vile kuwajengea uwezo katika nyanja mbalimbali ambazo serikali imekuwa bega kwa bega na vijana ili kuhakikisha maendeleo ya vijana yanafikiwa. Lakini vile vile serikali yetu inajitahidi pamoja na juhudi mbalimbali zilizofanyika, ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu ya kisekta, mifumo ya kimiongozo na programu za kutanua programu mbalimbali vinavyofanya kazi na vijana, vijana kwa makundi, vijana vile vile na kijana mmoja mmoja. Wenyewe mmeshuhudia katika kipindi hichi kifupi, hususan kipindi cha miaka 5 hii, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Vijana, Utamaduni na Sanaa na Michezo imekuwa karibu sana na vijana, na ndio maana nikasema huu ukumbi ni maarufu kwa vijana. Siku chache zilizopita tulikutana hapa vijana, mara kwa mara tunakutana hapa na tunakutana hapa kwa shughuli mbalimbali ambazo hususan zinawahusu vijana. Hivyo wizara yenu ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo inaamini kwamba mpango huu ambao baadaye kidogo tutauzindua ni moja ya hatua muhimu utakayosaidia sekta mbalimbali kupanga na kutekeleza programu zenu katika sekta zenu, hasa ukizingatia mmeambiwa hapa leo kwamba mpo maafisa mipango wa wizara mbalimbali na maeneo mbalimbali. Sasa mpango huu tunaozindua leo utawasaidia sana pale mnapopanga mipango yenu katika sekta mbalimbali. Mkumbuke kwamba kuwajumuisha na vijana, kwa sababu vijana tunaambia wao ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa sababu tusipowashirikisha vijana mafanikio ya taifa letu kidogo yanaweza yakawa yakachukua muda kidogo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba vijana tunawashirikisha ili mipango yetu iweze kuleta maendeleo nchini, kwani vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu na lazima tuwashirikishe. Ushiriki wa vijana katika nyanja zote utapelekea kukuza na kuongeza na kuharakisha upatikanaji wa maendeleo ya nchi katika nyanja tofauti. Ndugu vijana, ndugu wananchi, mabibi na mabwana mliohudhuria hapa, katika karne ya leo iliyotawaliwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia, mipango na mikakati ya namna hii imekuwa ikitiliwa mkazo katika nchi nyingi zinazoendelea ikiwemo zinazoendelea ulimwenguni ikiwemo Tanzania, hususan Zanzibar. Umuhimu wa kupanga mikakati ya kuwashirikisha vijana umekuja baada ya kubainika kwamba nyanja mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii zina nafasi kubwa katika kusaidia ukuaji wa uchumi, hasa uchumi wa vijana pale zinapotumiwa ipasavyo. Ni wajibu wa vijana, watoa huduma na watendaji mbalimbali kutambua umuhimu wa mipango hii na kushiriki kikamilifu katika kutekeleza yaliyomo ili waweze kufanya tathmini ya kiwango cha maendeleo kilichofikiwa katika Maendeleo yao, hususan vijana nyinyi wenyewe. Serikali kwa upande wake itahakikisha inaimarisha mahusiano mazuri baina ya serikali, wadau, washirika wa maendeleo pamoja na nyinyi vijana wa ndani na nje ya nchi, na kufanya kazi kwa makundi mbalimbali ya vijana ili waweze kushiriki kikamilifu katika ukuzaji wa uchumi wao na kufikia matarajio yaliyojipangia katika yaliyoainishwa katika mkakati huu pamoja na mipango mbalimbali ya nchi ambayo imewekwa mahususi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu vijana, uzinduzi huu wa mpango mkakati wa ushirikishwaji vijana unakwenda sambamba na dira ya maendeleo ya 2020 na mipango mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa ya kimaendeleo na sera za sekta mbalimbali hapa nchini kwetu. Mipango na sera hizi zinatilia mkazo ushirikishwaji ushiriki wa vijana katika nyanja zote ikiwemo upatikanaji wa fursa za kiuchumi na kijamii na vijana kupitia sekta mbalimbali. Serikali kupitia wizara yenu ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia mkakati huu ambao tutauzindua baadaye kidogo, inaendelea kuimarisha mazingira bora na endelevu yatakayowasaidia vijana wetu kuyafikia matarajio yao yakiwemo matarajio ya kijamii, kiutamaduni na kiuchumi. Kuna ushahidi kupitia tafiti mbalimbali zinazofanywa zinaonyesha kwamba mipango kama hii imekuwa ikitumika katika nchi nyingi na imekuwa ikileta mafanikio makubwa katika yale maeneo ambayo yamekusudiwa. Kwa sisi wetu huu mpango tunaozindua leo hususan tunakusudia katika kulenga maendeleo ya vijana. Katika miaka hivi karibuni Zanzibar ama taifa letu limeshuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili unaojitokeza hasa kwa vijana wetu ambao inapaswa kurudishwa katika maadili ya jamii yao. Tumeweza kushuhudia sana, kidogo hali imekuwa si nzuri. Vijana tumekumbwa na wimbi hili hasa la teknolojia hizi za kisasa ikiwemo mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukisema maneno ambayo si mazuri, tunaiga vivazi ambavyo havistahiki wala haviendani na silka zetu. Tunajaribu kuutia doa utamaduni wetu kwa kuingiza tamaduni za kimagharibi na tamaduni za nje. Hili vijana na waasa sana, halitawaletea manufaa. Sisi kama Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo tunawasisitiza sana na tunachukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunakuza na tunaziendeleza tamaduni zetu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii kwa jumla kuchukua nadhari na juhudi za makusudi kupitia kutumia utamaduni wetu ambao kwa kweli utamaduni wetu ndio ngao yetu imara na inaweza ikasaidia sana katika kuleta maendeleo ya taifa na maendeleo yenu binafsi vijana mmoja mmoja. Ndugu vijana, nitoe wito kwa vijana kutambua kwamba wanazo kila aina ya fursa, wanatakiwa waweze kuzitafuta, kuzifuatilia na kuzitambua fursa hizo katika kujiletea maendeleo yao. Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo imejipanga katika kuhakikisha imeandaa mazingira mazuri yatakayowezesha vijana, mazingira mazuri ambayo yatawezesha nyinyi vijana kufaidika kwa kuwajengea uwezo ili hatimaye muweze kujiajiri wenyewe. Tuna changamoto ya tatizo hili la ajira, lakini Wizara ya Vijana chini ya usimamizi wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imetilia mkazo sana sasa hivi katika kuhakikisha vijana wanapata ajira. Hatuzungumzii hapa ajira ya kuajiriwa tu peke yake, lakini mkazo mkubwa sasa serikali inalenga kuhakikisha kwamba kuna vijana nao wanaweza kupata fursa za ajira kwa utaratibu wa kujiajiri wenyewe. Na ndio maana serikali imekuja na programu nyingi sasa, ikiwemo ile programu ya ajira kwa vijana. Programu kwa kuanzia ilikuwa ni programu ya miaka 3, na tutajaribu kufanya tathmini yake baadaye. Naamini Tathmini inaweza ikatuonyesha kwamba programu ile iendelee, kwa sababu ni moja kati ya programu ambayo imeleta na italeta tija kwa kiasi kubwa sana kwa vijana. Kwa hivyo hapa vijana, nitoe wito tu kwamba zinapotokea hizi fursa, zinapotokea fursa, vijana tuzichangamkie. Nimegundua vijana wetu wa Zanzibar tunakuwa mbali sana na kuchangamkia fursa zinazojitokeza. Si fursa ya kujifunza, si fursa ya elimu, si fursa ya kazi. Kila aina ya fursa ambayo inatokea, basi vijana wetu kidogo wanakuwa wazito. Niwaombe sana taasisi hizi taasisi zisizokuwa za serikali, naomba tuwe na ushirikiano wa karibu na serikali yetu na wizara yetu ili kuhakikisha kwamba tunawajenga vijana katika kutambua, kubaini na kuziona hizi fursa ambazo zipo, ambazo ni dhahiri zitaweza kuwasaidia wao pamoja na kujenga taifa lenye nguvu ambalo litasimamiwa na nyinyi vijana. Nasema haya kwa ushahidi, nimeona, nimegundua, tumejaribu kufuatilia, tunawahimiza vijana, lakini tunakuwa wazito. Na nirudia hili kwa sababu ni jambo ambalo kidogo linaleta athari kwenu. Zinapotokezea fursa, mnapoziona fursa, ni vizuri kwa lugha yenu vijana mnasema mzichangamkie. Msiache tu fursa zikapita. Sasa hizi fursa ziko za aina nyingi, lakini tutajaribu kuangalia na mazingira ya nchi yetu. Kwetu hapa tumejaliwa sana na fursa za shughuli za kilimo, uvuvi, ufugaji, michezo, sanaa na nyinginezo. Kwenye michezo tunasikia wenzetu wanavyofaidika. Unakuta mchezaji analipwa fedha ambayo wewe mwenyewe unaweza kushangaa kwa wiki. Lakini hebu tujiulize hapa Zanzibar, hivi ni mwanamchezo wetu wepi ambao wamechangamkia hizo fursa ambazo ziko duniani nao wakaingia katika soko la ajira la michezo. Hali kadhalika nako kwenye utamaduni na sanaa, sasa kuna fursa nyingi. Tunaona hapa hapa nchini kwetu tu tunaona wasanii wale maarufu ambao wamepata tija kubwa kutokana na sanaa yao. Sasa nawahimiza vijana wetu kwa zile fursa ambazo tunazo hapa kwetu Zanzibar, zikiwemo hizo nilizozitaja, hasa uvuvi, kilimo, ni vizuri tukahakikisha kwamba tukazichangamkia ili ziweze kuleta tija katika jamii yetu. Wizara inaamini kwamba kufanikiwa kwa malengo yao vijana kutalifanya taifa kufikia matarajio ya dhamana kubwa waliopewa vijana katika kuleta maendeleo yao. Naomba kabla sijamaliza hotuba yangu hii niwakumbushe tu vijana kwamba mwaka huu 2020 mwezi wa 10 huu tulionao, taifa letu linaingia kwenye uchaguzi mkuu, na wenyewe mmeshuhudia kampeni zinaendelea kupitia vyama mbalimbali ambavyo vimedhamiria kuingia katika uchaguzi. Vyama mbalimbali vimeendelea kutoa sera zao, lakini napenda sana niwaase ndugu vijana, tunaingia kwenye uchaguzi, suala la msingi kabisa ni kusimamia na kulinda amani ambayo tulionayo. Vijana ndiyo mara nyingi huwa wanatumiwa katika suala zima la uvunjifu wa amani. Sasa vijana mwe na hadhari sana, vijana mwe na hadhari sana kuhakikisha kwamba hamtumiki vinginevyo katika kuharibu amani na utulivu uliokuwepo hapa nchini kwetu. Endeleeni kufuatilia kampeni zinazoendelea, endeleeni kufuatilia sera ambazo wagombea wetu wanazinadi kupitia vyama vyao, lakini muhakikishe mnalisimamia, mnalinda amani tuliyokuwa nayo hapa nchini kwetu. Hata mara moja vijana msije mkarubuniwa kuingia katika Jambo ambalo litapelekea kuvunja amani ya nchi yetu. Jengine ni wasisitize sana kujitokeza kwa wingi. Hii ni fursa, again, hii ni fursa kwenu vijana kuona kwamba unakwenda kupiga kura na unachagua chama ambacho unaona kinakuke chenye mwelekeo wa sera zitakazoweza kuleta tija hapa kwetu Zanzibar. Isije kafika mahala usije ukawa hukwenda kupiga kura, baadaye kikaja kikashinda chama ambacho kina mwelekeo wa kuleta vurugu, utakuja kujilaumu, kwa sababu hiyo kura yako moja inaweza ikapelekea kujilaumu wewe mwenyewe kwa vile hukwenda kujitokeza kwenda kupigia kura chama ambacho kina mwelekeo wa kimaendeleo, kina mwelekeo wa kuzidi kulinda amani ya nchi yetu. Ndugu vijana, nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwachajisha vijana wote kutoka Unguja na Pemba kujitokeza kwa wingi katika hili zoezi la upigaji kura hili. Twendeni tukachague, twendeni tukapiga kura ikifika tarehe 28 Oktoba, si ndio? Tarehe 28 Oktoba. Twendeni tukapige kura. Aidha, naomba niwashukuru ndugu zetu wa UNFPA pamoja na mashirika mengine, wadau wetu hawa maendeleo, kwa ushirikiano wao ambao umelenga kuunga mkono juhudi zetu, juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea vijana maendeleo yao. Kwa mara nyingine naomba nimshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa juhudi zake kubwa anazoendelea kuzifanya katika kusimamia maendeleo, amani ya hapa Zanzibar, lakini hususan katika kuwajali vijana. Sisi Wizara ya Vijana kila tunapokutana naye tunamhisi anaguswa sana, tunamuona kabisa kwamba Dr. Ali Mohamed Shein anaguswa sana na mapenzi makubwa na vijana wake, na ndio maana ameunda wizara hii ya vijana specifically, na ndio maana amebariki uwepo wa hizi program za vijana ambazo nilizitaja hapo nyuma tunazoziendelea kuzitekeleza. Dr. Shein oye! Dr. Shein oye! Vijana oye! Viva vijana viva! Mpango mkakati oye! Asante sana kwa kunisikiliza.
Kama vijana. Vijana oye! Asante sana. Baada ya nasaha hizo, na usimamishe ili uweze kutuzindulia rasmi chaji wa vijana. Kijana, karibu.
Katiba na Sheria, naomba usimame. Lakini pia Wizara ya Nchi, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba usogee mbele. Hao ni maafisa mipango. Akitoka huyo wa Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ asogee. Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, naomba asogee mbele. Baada ya hapo tutamkaribisha afisa mipango Wizara ya Biashara na Viwanda, Wizara ya Biashara na Viwanda, lakini pia kutoka Wizara ya Uwezeshaji Wanawake, Wazee na Watoto, naomba usogee mbele. Hao ndio wengine.
Njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka, vichwa Ubungo, Tazara, barabara tayari zinatumika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu mkurugenzi idara ya vijana katika wizara hiyo, timu kutoka UNFPA, Youth Desk and other official, washauri wetu mliotuongoza tangu kuandaa, kuandika na kuhitimisha mpango wetu ambao huu tunauzindua leo, wakuu wetu kutoka USAID, vijana kutoka taasisi mbalimbali, waandishi wa habari mliohudhuria hapa, wakuu kutoka Haki Miliki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mimi nimepewa jukumu la kushukuru tu, kumshukuru mgeni rasmi kwa kuja kutuzindulia kitini chetu hichi au kitabu chetu hichi, au ndio katiba yetu sasa ambayo inatuongoza kutupeleka kwenye mambo mbalimbali ambayo tunayafikiria, tunayawaza, tulioanza kuyaona na mapungufu yake na tunayowaza na matarajio. Wizara yetu kupitia idara yetu, Mama mshupavu Mwanaidi amejaribu kutusababishia kupata document hii ili sasa iwe ni sababu ya kielelezo cha vitu mbalimbali ambavyo vinakwenda kucomply kwenye sekta husika au sekta nyingine. Kuna sekta ya maji, kuna sekta ya barabara, kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya afya, kuna sekta ya umeme mpya inayokuja, uchumi wa bluu, gesi, nishati na mafuta. Haya mambo yote haya yanataka vijana wakashiriki, na wanakaa huko kupanga mipango yao ya vijana, lakini mwenyewe hasa vijana ni idara, kwa sababu yeye ndio coordination unit, yeye ndio anaye coordinate shughuli za vijana. Sasa ndiyo maana akaamua kutengeneza mpango wa kupata ufadhili na mambo mengine, ili sasa aitengeneze document ambayo hizo taasisi nilizozitaja zika comply, zikachukue pale, zikadonyoe. Kwa hiyo mimi nataka nimshukuru mgeni rasmi kwa kutuduruhisha tu mambo matatu. Kwanza alitupa justification ya huu mpango wetu ambao tunauzindua leo, alafu pili akatusisitiza na mwisho akatuasa vijana. Kwa hiyo justification kama alivyosema mwenyewe mgeni rasmi, lengo kuu hasa ni mpango wa serikali kuona ushirikishwaji wa makusudi wa vijana katika mipango mbalimbali au katika harakati mbalimbali za kimaendeleo. Kwa hiyo akajaribu kuturudisha kwenye Dira 2020, akatuleta kwenye MKUZA, akatuleta kwenye sera zetu za vijana na hata hizo sekta husika kwamba vipi zinataka vijana washiriki kikamilifu katika mambo hayo. Lakini pia akatuasa kuchangamkia fursa ambazo zitaweza kujitokeza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa kukumbusha hilo, na sisi hatukuangusha. Zinapotokezea hizo fursa sisi tutashiriki na nyingine tutazitengeneza wenyewe. Lakini ametuasa mwisho kwamba jamani, tutakwenda kwenye uchaguzi, tuhakikishe tunashiriki vizuri kikamilifu kwenye uchaguzi huo, na Nadhani mkurugenzi amesababisha kupatikana kwa mwongozo unaotutaka sisi vijana tushiriki vipi katika uchaguzi, tangu kupokea kadi yako kupiga kura, kwenda kupiga kura, kusubiri matokeo na kushangilia. Kuna mwongozo. Sasa sisi tukaufuata ule mwongozo, twende tukashiriki vizuri. Ukijichanganya, ukiingia katikati, unawashwa. Sisi hatumo. Sasa tunapokea nasaha zako mkurugenzi, naibu katibu. Tutashiriki vizuri kwenye uchaguzi na tutapiga kura kwa amani na tutachagua matarajio mema yenye neema. Tuko pamoja na wewe. Mwisho kabisa katika haya matarajio, katika mafanikio, kwa sababu kuna mafanikio na matarajio. Kwa hiyo tutamshukuru Mheshimiwa Rais na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongoza mafanikio makubwa sana ya mapinduzi makubwa sana ya maendeleo ya vijana. Na si lolote si chochote, ni utekelezaji mzuri tu wa ilani ambapo yeye ndio aliochagua zile timu za official alikwenda kufanya hayo mambo. Kwa hiyo utekelezaji mzuri wa ilani 2015 mpaka 2020 tunasema ni mafanikio mema. Lakini katika matarajio, vijana kama vijana kuna matarajio mengi sana. Kupitia Dr. Mohamed Shein na mafanikio ya ilani iliyokwisha, basi kuna mafanikio mapya kabisa na matarajio mapya ambayo vijana ameshamtaja. Kifungu cha 136 cha ilani mpya tarajali kinakupa mafanikio makubwa vijana na unakwenda kupata mafanikio. Kifungu cha 139, kifungu cha 8 na vingine vingine, muda haunikubali. Vifungu vyote hivyo vimetaja mambo ambayo yanakwenda kukutononesha na kukunenemesha vijana. Mwisho kabisa na mimi nitoe shukrani zangu za dhati. Kwanza nianze na wewe mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu huu na kukubaliana kuingia nasi leo hapa na kuuzindua mpango wetu huo. Lakini shukrani za pekee kabisa kwa mashirika yetu mawili haya international, moja kutoka Canada na UNFPA kwa kuwa ni part tangu tunaanza kuibua mawazo grassroots, mpaka tunatengeneza vizuri na ufadhili wa hali na mali katika jambo letu hili. Tunasema shukrani za dhati kwa partnership hiyo. Lakini kuwashukuru washauri wetu, ni wazee kabisa, wametufundisha mambo mengi sana. Tulikuwa tunakwarurana wakati tunapanga huu mpango, tunabishana, unajua vijana, na kama kidogo tumepata utaalamu kidogo, basi kila mmoja anakwenda kushindana pale kwa interest na utaalamu. Kwa hiyo tulikuwa tunagongana kweli. Sasa washauri walikuwa wanaturejesha kwenye ajenda. Kwa hiyo pia tunakushukuruni sana. Lakini sasa kushukuru ownership, hii document wenyewe ni serikali. Kwa hiyo tutamshukuru katibu mkuu, tutamshukuru mkurugenzi, tunaishukuru idara ya vijana na maafisa wote, lakini tunajishukuru sisi wenyewe vijana kwa sababu ndiyo sababu ya hilo. Kutoka Unguja, kutoka Pemba. Wakati wa kuruhusu na sisi wanasiasa tunaongea sana. Basi jamani, nikushukuru sana, nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunasema asanteni sana. Mpango tunauchukua, tuna mainstreaming katika maisha yetu ya kila siku na tunakwenda kuufanyia kazi. Na maafisa mipango, msituangushe. Huu mpango mkau mainstream katika mipango yenu ya kila siku, ili vijana tuwe ni wenye kufanikiwa na kufanikiwa. Vijana wii! Asanteni.
Haya. Asante sana. Naitwa Rashid Mohamed Rashid, ni katibu mkuu wa taasisi ya vijana wa Umoja wa Mataifa Zanzibar YUNA, na leo hii tumeweza kufika hapa katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil katika kuhudhuria lakini kushiriki kikamilifu katika tukio muhimu sana na la kihistoria katika nchi yetu kwa maendeleo ya vijana Zanzibar. Na tukio lenyewe ilikuwa ni uzinduzi wa mpango mkakati wa ushirikishwaji wa vijana kwa miaka 5 ijayo, kwa maana mwaka 2020 mwaka 2025, kwa kuona kwa namna gani Wizara ya Vijana lakini idara ya vijana na vijana kwa ujumla Zanzibar watapata fursa kuweza kuyafanikisha yale malengo yao. Tunasema yajayo ni neema tupu, na tumefurahi sana kama vijana kuweza kuletewa jambo hili, kwa sababu tunaona kwamba ule utekelezaji wa ilani ya serikali ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile yale ambayo viongozi wetu wamekuwa wakiahidi wanayatekeleza kwa vitendo.
na si tu kwa maneno. Kwa hivyo leo tumezindua mkakati na naamini utaenda kufanyiwa kazi kwa sababu wale wahusika watendaji wa kufanyia mkakati wote walikuwepo, na ni matarajio yetu kwamba vijana kwa mustakabali ujao, kwa miaka inayokuja, tutakuwa tunafurahia mengi mazuri kuliko haya ambayo tunayo sasa hivi. Natosha.
Mwambia nini kuhusiana na hii kitabu hichi kilichozinduliwa cha mikakati juu ya fursa labda kwa vijana, nini unawaambia vijana?
Kwanza naitwa Ismail Abbas Mkubwa, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Shehia ya Miembeni. Kwa kweli kabisa, kwa upande wangu wa vijana, nataka nizungumze kwamba kwanza vijana wamepata fursa nzuri ndani ya miaka hii mitano ambayo ijayo inakuja, kwamba vijana wameweza kupata fursa ambayo ya mpango mkakati. Lakini sasa tukizungumza mpango mkakati, ina maana kwamba ni vijana ambao tayari wamehusika ndani yake, ndani ya mpango mkakati huo. Kwa hiyo vijana sasa wana wasfa au wana muda mwafaka wa kuweza kubinua manake mbinu tofauti ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaendana sawa sawa na huu mpango mkakati. Tunashukuru serikali kwa kutuona kwa hili pia, lakini pia nikizungumzia kwenye ndani ya mpango mkakati, nikizungumzia swala zima la ajira, ustawi wa jamii, mazingira na masuala yote mengine yaliyokuwemo, ni hasi kabisa yanatuhusu sisi vijana na ambao ni malengo hasa makuu kwamba kuwafikia vijana. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu watumie mpango mkakati huu, waweze kutumia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo vijana, lakini pia vijana tunatumika katika fursa ambazo za maendeleo zitazukuza sisi vijana, hasa katika swala zima la uchumi. Changamoto ni ajira ipo, ni kweli, mazingira pia tuna changamoto, lakini sasa tutumie mpango mkakati huu kama vijana ni kuweza kuhakikisha kwamba tunakubaliana na tunaondosha zile changamoto ndogo ndogo ili ziweze kukuza maisha ya vijana kwa upande wetu sisi, hasa hapa kwenye tatizo la ajira. Ina maana kama sekta hii sasa au mpango mkakati huu umezungumzia swala zima la ajira, ina maana kwamba vijana ajira sasa tuivamie na sio kutegemea serikali. Twende tukapambane kupitia mpango mkakati huu ndani ya miaka 5, basi tutaweza kuleta mabadiliko. Nishukuru tena serikali, nimshukuru rais wetu wa Zanzibar, pia nishukuru na idara, lakini pia wizara ya vijana, yote kwa pamoja kwa kuweza kulifanikisha hili.
Haya dada,
Kuna maswali mawili hapo,
ndio twende yote jibu. Mimi nataka point.
unaweza ukarejea? Samahani.
Yaani wewe kama mwanamke, jitihada gani utazichukua?
Asante. Kwa jina naitwa Hamida Halid Ali na wakilisha Angels ambao Zaiada ni jumuiya ya habari dhidi ya madawa ya kulevya, ni kama afisa vijana. Kwanza tunashukuru na sisi kama taasisi za zilokuwa za kiraia kujumuishwa katika kuwa miongoni mwa washiriki katika uzinduzi wa mpango mkakati kwa ajili ya vijana juu ya ushirikishwaji wao, ambapo tunaamini unaenda kufikisha yale matarajio yote ya vijana ambayo kila siku tunakumbana nayo kulingana na zile changamoto zetu kwamba tunaenda kuzifikia. Nikija katika imani yangu kubwa inaniambia kwamba mpango mkakati huu utaenda kukamilisha yale yote mafanikio na matarajio ya vijana kama tulivyoelezwa kwamba umeenda kugusa afya ya uzazi, ambapo tunajua kwamba afya ya uzazi mara nyingi inagusa wanamama wa kike, na sasa hivi ni changamoto kubwa kwa vijana. Kuna matatizo mbalimbali, lakini pia kuna mafanikio mbalimbali na pia kuna matarajio mbalimbali. Kwa hiyo tunahisi kwamba utaenda kugusa kwa asilimia kubwa na kufanikisha yale matarajio yetu. Lakini pia tunaona kwamba umezungumzia kuhusiana na matarajio ya vijana juu ya ajira, na tunaona kwamba ajira ni changamoto kubwa, na kama tunavyoona kwamba sasa hivi wanawake wengi wameibuka, wameamka. Kwa hiyo tunahisi kwamba huu mpango mkakati utaenda kuleta mafanikio kwa matarajio ya wale akina mama na vijana ambao ni wanawake kwa ujumla kwenda kufanikisha.